Wakatengeneza kitu kama hichi ili wawagombanishe na Uislamu. Sisi hatujui, madama jina la Allah limeandikwa kwenye kiatu, sisi tunamhukumu huyu huyu aliyeandikwa hapa. Kama si yeye ajitokeze wazi na aseme hii ho chincho sio mimi, ni mtu fulani. Hizi ni ndala tena wametengenezewa wakina mama, na nasikia ziko aina nyingi za wanaume na za wanawake. Sheikh Kilemile alivyokemea na ameahidi baraza la wanawachuoni Tanzania watakwenda kukaa na waziri wa biashara na viwanda aweze kulizuia hichi kitu kama hichi. Ameniagiza mimi kama kijana wake kwamba izungumzie hii kitu na wewe, tukieneza katika mimbari mbalimbali za Ijumaa Waislamu watazinduka. Lakini wallahi nimesahau kusema katika mimbar ambapo ndio ilikuwa pahala pake kuisemea, lakini Allah alishapanga kwamba yale niliyozungumza kila kitu anakupangia leo utazungumza haya, huna hodari wa kukumbuka kila ambacho unachokitaka wewe kukisema. Jina la Allah. Nimekwenda sokoni Tandika kwa kuhofia wakiniona mimi wanaweza wakanijua ni mtu aina gani, au pengine wananifahamu wengi wao kutokana na CD hizi kuenea, wanaweza wakakataa kuniuzia. Nikamtuma kijana wa Kiislamu msaliji wa sala tano, nikamwambia nenda, umekaa kisharobaro wewe, hawezi kukustukia. Kaenda, lakini anasema kakosa, kumbe wanaangalia mtu wa kumuuzia. Hii nimeipata wapi mnafahamu? Msikitini kwa Sheikh Kilemile. Ndio nikapeleka ujumbe, na mimi naomba na nitamani niwe nazo mbili hizi, lakini kwa bahati mbaya nimekuwa na moja, na nilitamani ningenunua pea hata 10, 20, 30 niwarushie kila mmoja wenu angalie mwenyewe ajionee. Na hii pia nitaizungusha kwa baadhi yenu mshuhudie. Jina la Allah, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, na Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia katika majina yake. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun, na waache hao wanaochezea majina yake, Allah atawalipa kutokana na vile wanavyofanya. Katika yale majina 99 tuliyotajiwa kuna ismullahi al-a'zam, jina tukufu la Allah, alladhi idha suila bihi a'ta, ambalo ukimwomba Allah kwa jina hilo chochote kile cha kheri anakupa. Wanawachuoni wameikhtilafiana kweli kweli, ismullahi al-a'zam ni ipi? Jina tukufu la Allah ni ipi? Lakini mimi kauli iliyoniridhisha katika majina haya mawili, mmojawapo ndio jina la Allah iliyotukufu kuliko yote, ambayo ukitaja mbingu zinatikisika na unaambiwa sal tu'ta, sema wewe una shida gani? Allah na Ar-Rahman, katika haya mawili ni mojawapo, japokuwa mimi moyo wangu unaelemea sana kwa Allah. Allah anasema katika suratu Al-Furqan,